Tutaizungumzia hiyo wakati mwingine. Na sasa tunaona wameshaanza hawa pre-season, kina Arsenal, kina Chelsea, kina Real Madrid na timu hizi za EPL. Mechi zimechezwa leo nyingi alfajiri.
Kweli.
Kikosi gani kinakuridhisha? Unaona wapo vizuri.
Arsenal, maanake mimi nashabikia Arsenal.
Ala, ndio nyinyi wa msimu ujao.
Next season yetu hiyo. Umeona mashabiki wengi wana matarajio makubwa sana.
Makubwa Lakini msimu uliopita mlikaa juu ya jedwali kwa muda mrefu, alafu mkaja kupeana ligi mechi za mwisho.
Sisi na Tusker kweli
Na Tusker FC.
Tukakaa ni kama tunaishinda alafu tena ikapotea, lakini ni sawa tu, this season labda tunaweza jirudisha. Umeona kama leo kijana Trossard amejikakamua kweli. So hii inaonyesha kwamba Arteta labda kuna vile tu amesharpen au wachezaji wake,
Kikosi. Kina Declan Rice hapo wengine.
na pia Partey akirudi form pia, si unajua vile huwa tunafanya.
Partey nende zake Saudia nawe, Partey ende zake Saudia Partey.
Ah, sawa tu.
Haya, hebu tuangalie marafiki zetu tena wakisema Chelsea ndo the biggest team. Haya, ngoja taka turudi manake tulishasoma zile jumbe zingine za pale awali. Zimeongezeka nyingine. Hebu tuangalie, nimekuuliza kikosi kikali kabisa. Nataka hivi sasa tusikie maoni ya wale ambao hawakupata nafasi wakati ule. Man United itatesa, hao wengine watateswa wao. The Reds, bwana Haron Van Onduz akisema au ina amekwenda kwa Mama Esther. Sijui Mama Esther nani katika hizi timu. Benson Soro anasema Manchester City. Huyu Philomen Lagato anasema Chelsea, Arsenal all the way. Huyu ni Eric Muraya. Musaka Mwamba sema Liverpool, alafu Freddy asema Manchester United, Choge Cornelius asema The Blues. Alafu hebu tuingie upande huu wa pili, nataka tuangalie pia katika upande wa WhatsApp huko. Jumbe zimeendelea kuingia zingine, tuanze kutoka juu, na huyu anasema kwamba haya, Changawa kutoka BAMBA akisema sawa kabisa, Chelsea si haba, Pochettino anawanoa vijana, watu wajipange. Changawa huyu akirejea asema Mariango Chelsea moto sana. Mark kutoka Coast asema Mark kutoka Coast Manchester tuko macho sana. Na huyu bwana akasema endeleeni na projo zenu tu, timu ni mbili tu msimu huu, Liverpool na Manchester City. Sisi kama Liverpool tunalibeba hapa, mtajua ngoma ya watoto haikeshi. Na ngoma ya mmemsikia huyo anasema ni Liverpool. Bruno kutoka Naivasha huko, Man United tuko on fire next season, ligi tunabeba. Alafu Justo Kondo nakwambia timu zote za EPL ni kali, zimejipanga, lakini hawawezi, ni mtu amejipanga na another technique. Alafu na huyu anasema Gotea Echo na Boys, Manchester United kiboko yao, na jumbe zingine Manchester United tele tele tele. Mambo Bahaji ni Franco Lembo kutoka sema pia sisi kama Man United tunangoja kula pilau ya mchele ya Pakistan, alafu Chelsea kawaida wakujie nne zao sawa sawa bwana, kila mmoja hapa. Haya sasa Terry, hebu niambie na nyinyi pia upande wenu. Juzi uchaguzi umefanywa, mumesalia uongozini, tukimalizia ligi hii kwanza, tutafanya mahojiano yetu kabisa hayo, lakini ujumbe wako mmoja upande wa kina dada, maanake tunaambiwa pesa yao ilikuwa kidogo, shilingi milioni 1 tu kwa mshindi.
Hapo sasa unajua siwezi ingilia mambo ya pesa, lakini katika welfare yao sisi bado tunaendelea kuwa encourage ya kwamba wakuje kwa union, maanake wana need pia welfare yao. Kama sahii unaona kuna mambo mingi, ukiangalia wachezaji season kama saa hizi wachezaji wengi hawajalipwa, unapata kwamba sasa kama hukuwa memba wa KEFWA utakuja vipi tukupatie legal representation? Lakini ukijisajili kama mmoja wetu katika union, inakuwa rahisi sisi kukutafutia lawyer pale akurepresent uweze kupata pesa yako. Alafu pia si mambo na pesa tu, na contractual issues. Kuna issues nyingi sana za welfare, kama tumeongelea discrimination, tumeongelea, umesikia mambo ya abuse, safeguarding, hizo zote ukija pale unapata members wanapatiwa hiyo capacity building Katika waweze kuelewa haki zao na wajue reporting guidelines ni gani.
Haki zao, eh.
Na pia msimu ulipokuwa ukiisha ulisikia mambo mingi ya match fixing. Pia tuko na ile tool ambayo inaweza wasaidia kureport na reporting procedures pia through FKF. So inafaa waje wajue kuna mambo mengi wanaweza haki zao, wanaweza pia jifundisha mambo mengi, ushauri kabisa.
Haki zao, kama wataka ushauri, nje ya soka pia kuwekeza. Sawa, Tutafanya mahojiano hayo tena wakati mwingine kuhusiana na haki hizi za wachezaji hasa kina dada. Na hongera kwa kazi hii mnafanya, mmeanza vizuri sana. Sawa sawa. Mimi naitwa Ahmed Bahaj na leo ndani ya studio tumekuwa naye Terry Ouko ambaye yeye ni naibu rais katika lile shirikisho la haki za wachezaji hapa nchini Kenya, KEFA. Pia tumekuwa naye Bwana Daniel Wanyonyi, bingwa hivi majuzi na aliwahi kuwa bingwa wa ukanda wa Afrika ABU, na juzi alimtwanga twanga vibaya sana Karim Tukazi Mandonga, karibu amtoe jino moja. Yote amekuwa hapa tukitia nao story na pia tumepiga vinywaji vyetu. Terry amesema nataka ile papasa roho, alafu na mimi nimepiga hii.